Blanketi na sheet.
Na wanafunzi mbalimbali wanaendelea kujiunga na shule walizoitwa katika kidato cha kwanza, na nataka tuone shughuli hii inaendeleshwaje kule katika kaunti ya Kakamega ambapo mwenzangu Alan Ochanda yupo katika shule ya Vihiga. Yupo Vihiga leo hii katika kaunti hiyo ambapo yupo katika shule ya Chavakali akiangalia shughuli hiyo ya kuwasajili wanafunzi wa kidato cha kwanza, ukifahamu kwamba hiki ndicho kidato cha kwanza cha mwisho kabisa ambacho kitakuwa kinasoma darasa hilo. Ochanda, habari ya leo pande hizo kuna ambaje?
Naam, Yeri, kama ulivyotaja tu ni kwamba tumepiga kambi hapa katika shule ya upili ya wavulana ya kitaifa ya Chavakali, kaunti ya Vihiga, ambapo wanafunzi 480 waliweza kupewa barua za mwaliko kuweza kujiunga na shule hii, shule ambayo waliweza kuichagua na wengine pia wameweza kutoka sehemu mbalimbali na wameweza kufika leo mapema sana. Kufikia sasa, ukitizama nyuma yangu tu ni kwamba mchakato wenyewe unaendelea. Ukiangalia mahema yenyewe, kila hema limeweza kupewa jina. Kuna hema la kuweza kuasisi zile stakabadhi, iwapo pengine una zile stakabadhi, vyeti vya kuhakikisha kwamba ama kuweza kutoa ithibati kwamba uliweza kuandika mtihani wa kitaifa wa KCPE, uliweza kupata zile alama zilizoweza pengine kupatia kibali ama ruhusa ya kuweza kwenda kuweza kupewa barua ya mwaliko kuweza kujiunga na shule hii ya upili, na kisha baadaye mahema mengine kuweza kuhakikisha kwamba una yale mahitaji kama pengine sanduku, sare za shule na vifaa vingine kama pengine magodoro. Ila kunao ambao wameweza kufika wakikosa baadhi ya vifaa, wengine hawana kabisa, ambao tutakuwa baadaye tukiweza kuzungumza nao katika pengine mubashara, na pia tuweze kuzungumza na yule ambaye ni mwalimu mkuu ambaye kwa sasa ndio anazungumza kwenye simu, lakini anasongea kwa karibu tu aweze kutueleza pengine ni wanafunzi wangapi waliweza kupewa barua za mwaliko, ni wangapi waweza kufika. Tueleze pengine jina lako na tueleze pengine ni wanafunzi wangapi mliweza pengine kuwatumia barua za mwaliko, ni wangapi wameweza kufika, mchakato unaendeleaje?
Asante sana kwa majina, naitwa Wachilonga Edward, Principal Chavakali National School. Wanafunzi ambao tulipewa na ministry walikuwa wanafunzi 484 na kufikia sasa hivi wamepita 220. Kwa hivyo kama vile unaona ni hali ya anga tu ambayo inasumbua sumbua na hali ya usafiri, lakini tunatarajia ya kwamba ifikapo kitu kama saa 8 hivi kwa siku ya leo tutakuwa tumesonga mbele kabisa.
Na pengine kuna mushkili wowote wanafunzi kuweza kufika kama hawana vile vifaa ambavyo mliweza kuwaandikia kwenye barua ya mwaliko, kama pengine sanduku, sare, magodoro, na pengine mnashughulikiaje masuala kama haya?
Kuna wanafunzi kadhaa ambao wamefika kama vile mumeona hapa awali, licha ya kwamba hawana karo, utapata ya kwamba hata hawana sare za shule, hawana masanduku. Katika hali kama hiyo, unaona ni vigumu sana kuwarudisha nyumbani. Kwa hivyo kama shule tunawapokea, na tunapowapokea matumaini yetu ni kwamba at least tutapata wasamaria wema ambao watawasaidia ili hao watoto wakapate kuona ndoto zao zikitimia.
Na pengine kando na mushkili huo, tunaona kwamba pengine umeweza kuyapanga mahema haya, yameweza pengine kuwekwa alama zile kama pengine eneo la kuasisi zile stakabadhi zao. Kuna mushkili wowote pengine mwanafunzi haja ama pengine kufikia sasa ni mapema sana kuweza kuamua iwapo pengine wanafunzi waliweza kualikwa hawafiki?
Unajua sasa hivi hata kama vile umeona mtiririko wazazi ambao wanafika, hatujapata shida yoyote kwa sababu tulikuwa tumejipanga hapo awali, na wazazi wanapofika wanapea mwelekeo kabisa kama vile wanatakana wafanye. Kwa hivyo katika upande wa usajili hatuna tatizo lolote kabisa. Hata wanafunzi wangekuwa wanakuja wote siku ya leo, tungekabiliana nao vizuri kabisa. Kile kitu ambacho kinafanyika ni kwamba tunajua sio wote watakuja siku ya leo. Juma kama lote ni juma la kusajili wanafunzi katika shule. Kwa hivyo milango imefunguka, wakikuja tutakabiliana nao kama vile wanaingia. Yes.
Asante sana. Naam, Yero, ukitizama tu mwalimu mkuu shule ya upili ya wavulana ya kitaifa ya Chavakali hapa Vihiga mwenyewe akiweza kusema kwamba pengine mchakato wenyewe ndio, pengine kuna wanafunzi ambao katika barua mwaliko waliweza kuonyesha kwamba wao wakiweza kuwasili hapa na kusajiliwa hii leo tarehe 15, ila pengine juma zima watakuwa wakitoa nafasi ile, kwa sababu wasije wakamfungia yeyote nje, kwa sababu unajua mtu asipofika kama mzazi na mwanafunzi wake asipofika leo, wana sababu ambayo pengine inaweza kueleweka na usimamizi wa shule. Hivyo pengine ni kukosa karo, sare ama vifaa vingine muhimu ambavyo vitakuwa vikiweza kufanya masomo yake ama safari yake ya masomo iwe yenye ufanisi. Lakini tu kama alivyoeleza ni kwamba wanafunzi 484 waliweza kualikwa hapa, ila ni 250 kufikia sasa saa 5 wameweza kufika. Ni mapema sana pengine kuweza kuamua iwapo wale wengine wameweza kuwa na shule mbadala ama namna gani, ila pengine watakuwa wakitoa ripoti yenyewe katika muda wa juma zima. Ila tutakuwa tukiweza kuzuru baadhi ya shule ziwe za wasichana, za wavulana, tueleze watazamaji wetu jinsi mchakato wenyewe unavyozidi kuendelea. Awali tulizungumza